Lakini hii leo tupo na mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Sengerema kule mkoani Mwanza, Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu. Karibu sana Mheshimiwa Hamis.
Asante.
Habari ya Sengerema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sengerema mambo yanakimbia.
Sengerema mambo yanakimbia, tunamshukuru Mungu.
Najua kuna miongoni mwa miradi ya kimkakati mikubwa sana ambayo pengine inaipambanua sana Sengerema, lakini zaidi kuisogeza karibu Sengerema na Mwanza yenyewe, mradi wa daraja lile la JPM maarufu kama Kigongo Busisi.
Ndio.
Hatua zimepigwa kwa kiasi kikubwa sana na matumaini pengine utaenda kuleta matunda makubwa sana kwenye eneo hilo. Ni kwa kiasi gani mnajionea fahari kwa mradi wa aina yake kama ule?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, lakini tunamshukuru kwa mazuri zaidi ambayo sasa hivi sisi Sengerema tunayaona. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi mingi ambayo iko Sengerema kwa hivi sasa. Lakini pamoja na mambo yote haya, sisi tunayo miradi kule Sengerema ambayo imegawanyika katika sehemu tano. Na hizi sehemu tano serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mheshimiwa Rais ni kwamba tumekwenda kwake mara kwa mara kwa ajili ya kuzungumza maendeleo ya wananchi, kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa wilaya Sengerema ikiwemo jimbo la Buchosa na Sengerema. Mheshimiwa Rais pia tumepata nafasi ya kututembelea Sengerema mara mbili. Kwa hiyo katika mkoa wa Mwanza mahala ambako amekwenda sana Mheshimiwa Rais ni Sengerema miongoni mwao katika kanda ya Ziwa.
Sengerema ni miongoni mwake.
Lakini pia tumetembelewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu kisha kuja Sengerema mara tatu toka mimi nimekuwa mbunge. Kwa hii inaonyesha namna gani Sengerema wameiangalia sasa kwa jicho kubwa baada ya sisi uwakilishi wetu kuingia bungeni na kwenda kuwaona katika ofisi zao, kupeleka malalamiko ya wananchi. Kwa hiyo wananchi wanachokizungumza katika jimbo la Sengerema wanahitaji hiki, wanahitaji hiki, lakini pia na jimbo la Buchosa. Kwa huwezi kwenda kuzungumza habari za Sengerema usiwe na mbunge wa Buchosa. Sisi ni pacha, tunakwenda kushughulika na jambo hili.
Ni mapacha.
Sasa katika miradi mikubwa ya kimkakati mitano ni kwamba maeneo haya yote yamekwenda kushughulikiwa kwa ukaribu sana na serikali ya Jamhuri kwa miradi ya mabilioni ya shilingi.
Maeneo yapi hayo matano ni yapi?
Eneo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ukisikia neno anasema kazi iendelee, ni kwamba amerisi kazi ambazo zilizokuwa zinafanywa na serikali na mtangulizi wake serikali ya awamu ya tano.
Na mtangulizi wake.
Kwa hiyo amekuja katika awamu ya sita ni kuja kuendeleza katika jambo hilo, na bado amekuja kutupa vipaumbele vikubwa zaidi. Mradi wa kwanza ambao umepewa kipaumbele sana katika jimbo la Sengerema, katika wilaya Sengerema, yani Sengerema na Buchosa, ni miradi ya ujenzi. Miradi ya ujenzi imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, miradi ya ujenzi imepelekwa katika miundombinu ya barabara ikiwemo daraja la Kigongo Busisi. Lakini miradi ya pili katika hiyo eneo la ujenzi hilo, katika hiyo moja, ni kwamba imepelekwa katika ujenzi wa madarasa shule ya msingi pamoja na vituo vya afya na zahanati. Kwa hiyo huko serikali imepeleka pesa nyingi sana na ujenzi wa vyoo. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika miundombinu. Lakini sehemu ya pili katika miradi mikubwa ya kimkakati ni miradi ya maji. Miradi ya maji imepelekwa kwa kiwango kikubwa sana kuwahi kutokea toka tumepata uhuru kwa Sengerema. Tuna miradi mikubwa sana nitaizungumza. Lakini mradi wa tatu ambao umepelekwa kwa kiwango kikubwa sana ni miradi ya elimu, miundombinu ya elimu. Ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu, kushafahamu vyoo vya shule, lakini ujenzi wa shule mpya za sekondari na shule mpya za msingi. Kwa sasa tunakwenda sisi kuchukua kata zote za Sengerema, kata zote za Sengerema 26 katika jimbo la Sengerema na 21 katika jimbo la Buchosa. Kata zote 47 kuwa na sekondari. Kwa hiyo huu ni mradi wa tatu ambao ni wa kimkakati katika jimbo la Sengerema. Lakini mradi wa nne Ambao umeingia katika jimbo la Sengerema na wilaya na halmashauri ya wilaya Buchosa katika jimbo la Buchosa ni mradi wa ujenzi wa vituo vya afya na zahanati. Kwa hiyo hii miradi mikubwa ya kimkakati imekwenda kutengenezwa kwa kiwango kikubwa.
Sasa tukianzia hapo kwenye hili eneo ambalo umelitaja la nne, japo liligusia pia mwanzo kwenye eneo la sekta ya afya, ni kwa kiasi gani imeleta unafuu?
Ndio, ndio,
Ni miradi gani iliyotekelezwa na imeleta unafuu kiasi gani tofauti na hali ilivyokuwa kabla ya ninyi pengine mjaanza kuwawakilisha wananchi wa Buchosa lakini Sengerema kwenye eneo lako wewe?
ndio. Lakini ningezungumza la tano.
Ehe.
Yaani mradi mkubwa wa tano wa kimkakati ni Mheshimiwa Rais kutoa leseni ya ujenzi wa mgodi wa dhahabu. Sasa huko tutazungumza.
Sawa sawa, na ndo tuanze sasa pale, tutakuja kuligusia na lenyewe kwa ukubwa wake, kwa sababu najua eneo la madini
Lakini kwa hiyo tuje tuanze sasa na la kwanza la ujenzi wa miundombinu ya barabara. Katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali ya awamu ya sita kukamilisha ujenzi wa daraja. Huu ujenzi wa daraja una bilioni 700 karibu na 30. Hapa ndipo kwenye shida. Kazi ile inafanyika usiku na mchana na certificate zote zimelipwa, hatudai, sisi tunawadai kazi. Lakini kule katika ujenzi wa hiyo miundombinu ya barabara katika sekta hiyo pia tuna ujenzi wa feri. Feri mpya zinajengwa. Feri inajengwa kwa Buchosa MV Kome ambayo mwezi huu inakwenda kuzinduliwa. Feri mpya kabisa ambayo yenye uwezo mkubwa wa kubeba zaidi ya tani 150. Lakini kuna feri ambayo inajengwa, feri mpya ambayo tayari imeshaanza ujenzi wake, ni feri ya kutoka Buyagu Mbalika, MV Buyagu, ambayo itatoka Sengerema kwenda Misungwi kwa upande wa pili. Hivi ni vitu vipya kabisa ambavyo tulikuwa hatujavitegemea. Lakini tuna ujenzi wa barabara ya lami ya kutokea Sengerema kwenda Buchosa, kwenda Nyeunge Buchosa, kilomita 54. Ina mabilioni ya shilingi, karibu bilioni 75. Lakini tuna ujenzi wa barabara ya lami ya kutoka Kamanga kwenda Sengerema ambao na yenyewe tayari mkandarasi nafikiri mwezi huu anakwenda kuanza kazi au mwezi ujao. Lakini tuna ujenzi wa usanifu wa ujenzi wa barabara ya njia nne kutoka Usagara wilaya ya Misungwi ambayo itakuja mpaka Busisi Sengerema mpaka inakwenda mpakani mwa Geita na Sengerema, Igaka boda. Watajenga kwa njia nne za barabara nne. Lakini kutakuwa kuna keep left za kisasa. Kutakuwa kuna keep left Sengerema ya kisasa itakayojengwa. Keep left moja inajengwa katika stendi mpya ya Sengerema. Kutakuwa kuna keep left pale. Lakini tunajenga keep left ya pili katika mradi huu wa njia nne Sengerema pale, njia kwenda Buchosa. Kuna keep left pale inakwenda kujengwa. Hizi ni keep left ambazo zinakuja kutoa sura. Kuna keep left ya Kamanga Sengerema. Keep left tatu hizi zinakuja kuutengeneza mji wa Sengerema, utakuja kubadilika kabisa. Lakini kwenye usanifu wa barabara ya lami, tunasanifu barabara ya kutokea Busisi inakwenda Busisi, Buyagu, inakwenda mpaka Ngoma, inakwenda mpakani wanaita Wingi, mpaka wa Nyang'hwale, yani katika wilaya ya Geita na Sengerema, yani mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza.
Mkoa wa Mwanza
Kwa hiyo ile barabara inakwenda pale. Kuna ujenzi usanifu wa barabara ya lami kutokea Sengerema mjini itakwenda Tunyenye, Nyanchenche hadi Ngoma, ambako ndiko kwenye mgodi mkubwa wa dhahabu ambao nafikiri unaweza kuwa ni mgodi wa tatu yani kwa ukubwa.
kwa ukubwa.
Tena katika migodi mikubwa katika Afrika itakuwa ni miongoni mwa mgodi mkubwa katika Afrika. Sasa hivi tayari wanaanza kulipa fidia, tutazungumzia habari hizo. Lakini tuna ujenzi wa barabara za kiwango cha Molam ambazo na zenyewe zina mabilioni ya shilingi. Tunatengeneza, tumepata hadhi ya kupandisha barabara tano mpya kwa kiwango cha Molam ambacho Mheshimiwa Rais ametoa kibali chake barabara zile kuzipandisha hadhi kupitia Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Pengine kwenye eneo hilo umeainisha miradi mingi
Ndio.
na fedha nyingi ambazo zinatumika huko, ni kwa kiasi gani, kwa kwanza kabla kutizama hali ilivyokuwa nyuma na neema ambayo pengine inatarajiwa sasa, Imeleta ahueni kiasi gani kwa wananchi kwa sasa hivi?
Ndio. Ndio.
Najua fidia zitakuwa zimelipwa nyingi na vitu kama hivyo.
Kwanza ndio. Kwanza wananchi kwa hii miradi tu ya barabara, ujenzi wa barabara hizi za lami, tayari wameshamwelewa Mheshimiwa Rais kwa kiwango kikubwa sana. Yaani hizi kelele zinazopigwa hizi, watu hata habari hawana, kwa sababu wanaangalia yanayokuja kufanyika hayakuwepo. Yaani wanamuona Mheshimiwa Rais kama vile ni mkombozi wao. Yaani wanaona kama ni maajabu kwamba kwanza jambo linafanywa na mwanamke hawakutegemea. Wananchi sisi katika mila hizi kule Usukumani, yani mwanamke huwa aaminiki sana. Umeshaelewa vizuri? Yani wanaona maajabu. Yani kama mwanamke anaweza kafanya jambo kubwa kiasi hiki. Yani watu walipata hofu sana baada ya kifo cha marehemu Magufuli. Lakini sasa hivi, yani hii miaka miwili ya Mheshimiwa Rais, mambo yamekuwa ni makubwa kiasi ambacho wao wanashangaa. Wanashangaa kabisa. Kwa hiyo tunaona kama maajabu kwa sababu hizi barabara nazo kuambia za gravel za kiwango cha molam, kuna barabara ya Nyitundu inakwenda Nyitundu inakwenda Ngoma B, Nyitundu Kahumulo Ngoma B inakwenda kama nani Nyamatongo Kabusuli Karumo, zaidi ya kilomita 43, ina kama bilioni 1.8. Tuna barabara ya Sima Tunyenye Isole kwenda Buyagu kilomita kama 26. Hii na yenyewe ina mabilioni ya shilingi. Tuna barabara ambayo itaanzia Sengerema inakwenda Sengerema Butonga, Sengerema Butonga inakwenda Nyamabano, Nyanzenda, Migukulama inakwenda mpaka katika jimbo la Buchosa kule upande wa pili wa Buchosa, na yenyewe ina kama bilioni 1.8 ya kiwango cha gravel na madaraja ambayo yanapita katika mito. Ni jambo ambalo ni kama historia. Lakini tuna barabara nyingine ambayo inatoka Sengerema inakwenda Chifufu, hiyo barabara ambayo itapita katika maeneo makubwa Kafundikile, Nyamabano, inakwenda moja kwa moja Nyakahako, inakwenda kutokezea Kijiweni kwenye soko kubwa la samaki kwa wilaya Sengerema. Hizi barabara zinatoa kwenda kufanya mapinduzi makubwa. Tuna barabara zinazokwenda kujengwa kwa kiwango cha gravel kutokea Tabaruka kwenda Mami, Bitoto mpaka Buyagu. Hizi ni barabara hazikuwemo katika programu ya kwetu sisi.
Na pengine kutokana na huko kutokuwemo kwenye mipango na nini, ni adha kiasi gani ilikuwa kwa wananchi na wanatarajia sasa ahueni ya kiasi gani?
Ndio wananchi walikuwa wanapata shida. Wananchi walikuwa wanapata shida kwanza miundombinu ya madaraja. Wananchi walikuwa wamekata tamaa. Sehemu nyingine walikuwa wameweka mitumbwi kwa ajili ya kuvuka na mitumbwi. Leo wanakwenda kujengewa madaraja makubwa. Kwa mfano barabara ya kutokea Sengerema kwenda Ngoma limejengwa daraja la shilingi milioni 720. Daraja lile yani kila mwaka lilikuwa linaua watu 10, watu 15. Zaidi ya miaka 30. Yani hakuna mvua yoyote inaweza kuisha lile daraja lijaua watu 5, 6 mpaka 10. Leo wananchi wanapita katika eneo hilo bila kujua kama wamepita katika daraja lile, ambao ni mtu mkubwa sana. Sijui umenielewa vizuri kakaangu. Kwa hiyo haya iko sehemu ambayo Wasukuma walikuwa wamelipa jina Lebogakala, yani kwenye sehemu ambayo ilikuwa ni shida. Ule mto ulikuwa unaunguruma, yani ule mto unaunguruma kama ukiwa mahala unaweza kusikia kama labda kuna gari linakuja, kumbe ni maji.
Kutokana na huo wingi wa maji, nguvu yake.
Wingi wa maji, lile daraja la Bugakala. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika hilo. Lakini la pili ambalo nalo nataka kuzungumza ni swala la miradi ya maji. Swala la miradi ya maji.
Najua kwenye eneo la maji, pamoja na kwamba kuna chanzo kikubwa cha maji ziwa lenyewe lipo, lakini bado kulikuwa na hiyo adha.
Ndio.
Lakini sasa hivi hali ya mambo iko vipi?
Nasema hivi ndugu yangu, kwa miradi ya maji, baada ya kumweleza Mheshimiwa Rais kwamba sisi maji, mama yetu maji yamefika Tabora. Kutoka Sengerema kwenda Tabora ni kilomita 400.
Ni makilomita.
Watu wanapata maji kilomita 400. Lakini sasa yanakuwa ni maajabu, wakati maji yanapata kilomita 400, sisi ambako ndio chanzo cha maji kinatokea pale hatuna maji. Kwa tumepewa mradi mkubwa. Kata ya Igarula imepata mradi mkubwa sana, kata tatu, zaidi ya bilioni 13. Tumepata mradi wa maji Sengerema mjini kilomita 75. Tumepata tenki la maji Sengerema bilioni 6, lita 5,000. Kwa hiyo tuseme kwamba tunayo miradi mikubwa ya maji Sengerema, Karumo, Kamanga, Chifufu, sijui Kahumulo, Sengerema kwenda Sima, miradi ya maji mikubwa sana. Lakini tuna miradi mingine ya afya.
Sengerema tu vimejengwa vituo vipya 4, lakini tuna vituo vingine vitatu vinakwenda kujengwa. Kituo cha Nyamazugo Kijuka, tunajenga kituo cha afya kata ya Kasungamile ambako kule wanafanya hija wenzetu wa Roman Catholic, kwa pesa zinapelekwa pale. Tunakwenda kujenga kituo kingine cha afya Kahumulo, tunajenga kituo cha afya Nyarwambu. Zahanati zote zilizoko, yani tunakwenda nafikiri mpaka mwaka kesho Mungu akitujalia, hakuna kijiji kitakachokuwa hakina zahanati katika jimbo la Sengerema. Lakini tunajengewa hospitali ya wilaya ambayo sasa hivi inasubiri vifaa, imekamilika kwa 85%, inasubiri vifaa tu kukamilika.
Jengo la dharura.
Kila kitu kimekamilika na ambulance 2 tumepewa mpya. Hivi tunavyozungumza, siku yoyote ambulance zitaingia Sengerema. Ni maajabu, yani tunaona kama ajabu. Yaani mimi nimezaliwa Sengerema kwa umri wangu huu, naona mimi mwenyewe tu kwanza siamini kinachofanyika. Si umenielewa vizuri? Lakini tuna miradi ya kimkakati, ujenzi wa soko, ujenzi wa stendi. Kwa hiyo mama anafanya mambo makubwa. Hili jingine ambalo la mwisho ambalo nataka nikueleze kwa ukubwa wake, ambalo swala la elimu. Tumejengewa madarasa toka mimi nimekuwa mbunge, madarasa ambayo yamejengwa ni zaidi ya madarasa 400. Tumejenga shule 2 mpya za sekondari ambayo mwananchi hajatengeneza hata sentano yake, na sasa hivi kuna shule nyingine inajengwa katika kata ya Nyampurukano mpya ya sekondari. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Hivi tumepata mabweni hizi siku mbili tatu, tumepata mabweni kama 8 ya wanafunzi 80 80 ambayo yanakwenda kujengwa. Tuna nyumba za waganga, tuna hospitali, vituo vya afya ambavyo viko sasa hivi. Kuna kituo cha Ngoma kimekamilika kinasubiri vifaa, kituo cha Sima kinasubiri vifaa, kituo cha Kanyerere kata Buzilasoga tunasubiri vifaa. Sijui hata nisemeje.
Bila shaka malengo ni kuondoa msongamano wa wanafunzi na kupunguza umbali kwenye hilo eneo ambalo umelisema kwenye kujengwa kwa shule mpya, lakini kuongeza idadi ya vyumba vya madarasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hali ilikuwaje kabla na sasa mambo yanavyoonekana yalivyo?
No. Watoto walikuwa wanaweza kusafiri, yani baada ya uteuzi, yani ukisikia matokeo yanatoka mwezi wa 12, watu wote Sengerema walikuwa wanaugua kwa sababu anaona binti yake sasa.
Anawaza kuvuka ziwa
Binti yake anakwenda kuwekwa wapi? Binti yake anakwenda kuwekwa umbali gani? Mtoto anakwenda kilomita 29. Leo hilo jambo halipo. Kwa sababu mtoto akifaulu anakwenda shule hiyo ambayo iko katika kata yake. Kuna kata zingine zina shule 2 mpaka 3. Na sasa hivi tunajenga shule mpya za sekondari, shule 24 mpya. Tunajenga shule za msingi 52 mpya. Yaani ni sijui nikuelezeje uelewe. Mimi mwenyewe kama mbunge tu kwa mfuko wa jimbo tumetumia tu pesa za kwetu tulizonazo za mfuko wa jimbo, tunafyatua tofali, tunapeleka tofali, wananchi wanazipokea, wanatengeneza miradi yao. Sijui nafikiri tukifika mpaka 25 Sengerema wanatokea muujiza. Leo tunakwenda kujenga uwanja wa michezo mpya, tena nilikuwa nataka kusahau, huko katika hatua za mwanzo.
kwenye eneo la michezo, tutakuja kuligusia hapo mbele. Miongoni mwa maeneo ambayo yanaonekana pengine miradi inakuja kama hivyo na nini, lakini uendelevu sasa ni kwa kiasi gani kama jimbo lakini halmashauri naletewa miradi kwenye kwenda kusimamia ile tija ionekane.
Ehe, ndio swala la kusimamia miradi. Kwanza labda nikueleze tu kitu kimoja. Sengerema tumejipanga kama timu. Sengerema tumejipanga swala la miradi, watu watakuja kujifunza Sengerema. Sengerema tulikuwa tunaondoka kwenda kujifunza kwa wenzetu, sasa watakuja Sengerema. Tunaye mkuu wa wilaya ambaye amepanga, ndugu Hussein Ngaga. Mama mmoja wa ajabu sana. Mama ana majimbo mawili, anafanya kazi usiku kucha. Mama anafanya kazi usiku kucha. Yaani kama huwezi kumzoea wewe mbunge, kwanza unaweza ukapata tabu. Kwa sababu mama anaweza kawa yuko anasoma mafaili saa 5 usiku, anarudi kwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, nisamehe, hapa kuna jambo moja ninaliangalia, niko katika faili, naomba msaada wako. Kesho unaweza kaenda TAMISEMI, kuna jambo moja tumeliona hapa hivi 1 2 3, na tunapeleka kesho kwa rasi, lakini tunakuomba utusaidie TAMISEMI. Sasa mimi nimemkubali. Kwa na mimi ule ufanyaji kazi wa namna hiyo mimi nimemkubali. Niambia simu yako nitapokea mama yangu. Lakini tuna mkurugenzi mwadilifu sijawahi kuona. Maskini ya Mungu. Tumepata mtu mmoja anaitwa Binuru. Sijawahi kuona Msambaa yule. Anafanya kazi, ana timu. Tumepata afisa mipango. Kwanza huyu afisa mipango sijui alikuwa wapi. Naogopa hata kusema sana kwa sababu ukimsema huyu afisa mipango baadaye watamnyakua achukuliwe. Huyu afisa mipango alitoka Mbogwe.
Pengine itanyakuliwa kwa ajili ya kuineemesha nchi kwa ujumla wake, isiwe Sengerema peke yake.
Lakini ngoja kwanza amalizie kazi za Sengerema huyu afisa mipango. Kwa hiyo tunakagua miradi. Sisi tunafanya kazi kama timu. Kamati ya ulinzi na usalama kuu inakwenda, tunapanga mipango ya kukagua miradi. Tunakagua miradi kwa Kwa awamu. Leo tunakagua miradi ya TARURA, kesho tunakagua miradi ya TANROADS, kesho tunakagua miradi ya elimu. Kwa hiyo swala la usimamizi wa miradi wa fedha za serikali, Sengerema tuko vizuri.
Sasa Mheshimiwa, tunaelekea mwisho mwa mazungumzo yetu. Najua unayo mengi sana ya kuyaeleza, lakini tumesaliwa na dakika chache tumalize kipindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye eneo ambalo uligusia mwanzo, eneo la madini, kwamba kuna kibali ambacho sasa kinasubiriwa kitoke tu, pengine fidia zianze kutolewa na vitu kama ndio fidia sasa.
Ndio. Na kibali tayari, fidia sasa hivi zinalipwa. Jana wameanza kulipa fidia, tunalipa bilioni 50. Serikali kupitia wawekezaji wetu. Serikali pale ina asilimia 16 na jana tumeanza kulipa bilioni 50. Kuna watu watajengewa nyumba, tuna watu ambao watakaojengewa nyumba na kupewa pesa, lakini jana wameshaanza kupokea fidia. Nafikiri baada ya tumejipangia katika hili jambo, tukichelewa sana ni siku 60. Baada ya siku 60 mgodi ulikuwa utakuwa katika mwendelezo wa kuanza. Kwa hiyo nafikiri mpaka Januari mgodi utaanza kujengwa.
Mnajipangaje kuhakikisha utakapoanza kutoa huduma huo mgodi waneemeke wana Sengerema isije kaanza kuleta majuto?
Sengerema, nasema hivi swala kwanza wananchi wa Sengerema wategemee kwenye ule mgodi, sio na mbabe, mbunge wao mbabe. Kwa hiyo sisi watu ambao tutakaoingia kufanya kazi yao kwanza, yani katika local content, tutaangalia Sengerema inapata nini, kwa sababu sisi ndio wenye mgodi. Lakini la pili, hivi tunavyozungumza na wewe, wananchi watafanya biashara kubwa sana kati ya Ngoma na Sengerema. Ni kweli ni karibu na Mwanza, lakini ni karibu na Sengerema. Kwa hiyo tunategemea mgodi unakuja kuibadilisha Sengerema. CSR peke yake tunategemea pale kupata kama bilioni 6 kwa mwaka. Kwa hiyo tunakuja kupata, yani tunakuja kupata mapato ambayo hayakuwemo kwenye akili za kibinadamu. Kwa hiyo tunakuja kuitengeneza Sengerema. Tuna miradi mikubwa ya TARURA tunatengeneza taa za barabarani Sengerema. Hivi sasa hivi Sengerema tuna taa za barabarani za usiku, lakini tuna taa za barabarani za vivuko vya kuvuka watu, kuvuka barabara. Yaani kwa ujumla tu mama katutendea haki.
Sawa sawa, tuhitimishe na lile eneo ambalo uligusia kidogo pia kwenye michezo. Najua ukienda kwenye majimbo mengi matamasha ama matukio ya kimichezo huwa yanaonekana nyakati fulani fulani, mara moja moja kwa mwaka na vitu kama hivyo, lakini umesema hapa kuna mipango ya kuja na uwanja wa michezo.
Ndio. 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 Ndio.
Ukiachana na lile kombe lako la Tabasamu ambalo umekuwa ukifadhili kwenye jimbo hili, nalo la uwanja limekaa.
Ndio. Ndio. Tunajenga uwanja wa michezo. Tunaanza na uwanja wa mchezo wa Mnadani Sengerema ambao ni uwanja wa halmashauri. Halmashauri imetenga milioni 40 ya kuanzia, lakini sisi pesa za mfuko wa jimbo na mimi nazo pita pita kwa wafadhili. Tayari tumeshaweka vifaa vyote viko uwanjani. Yaani tungekuwa tuna picha hapa sasa hivi ungeona vifaa vyote vya kukamilika kwa uwanja. Sasa hivi kuna swala la upimaji wa udongo na nini, tunamalizia na michoro mingine kupitisha kule mipango miji. Baada ya hapo tunaanza ujenzi. Lakini tutajenga viwanja kila makao makuu ya tarafa. Tutajenga uwanja Ngoma wa michezo, tutajenga uwanja Katunguru wa michezo, lakini tutajenga kwenye mji wa Chifufu, tutajenga uwanja pale. Tunayo mambo mengi, lakini pia kwenye swala la ulinzi na usalama nilikuwa nataka kusahau.
Kwa sekunde chache sana.
Vituo vya polisi. Tayari tuna vituo vya polisi vipya vinajengwa. Tumepata kituo cha polisi Ngoma, tunajenga kituo cha polisi Katunguru, lakini tutajenga kituo cha polisi Sima. Lakini pia tunajenga nyumba za polisi 20 kupitia mfuko wa jimbo. Tumeshawapa tayari tofali 500, tofali 10,000 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mpya za polisi.
Sasa
Na IGP ameshatuunga mkono akatupatia simenti mifuko 1000. Lakini pia kule kwenye ulinzi na usalama nimeambiwa na waziri wa mambo ya ndani kwamba tumepata magereza mpya. Tulikuwa tuna uhaba wa magereza. Sengerema ilikuwa haina magereza. Kwa hiyo tunajengewa magereza mpya zaidi ya bilioni 1.5. Na magereza yenyewe yanajengwa mjini Sengerema, ambako mtu anaweza akatembea hata kwa mguu kwenda magereza.
Sawa sawa.
Kitu kama hicho kilikuwa hakiko Sengerema. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Hongereni sana Sengerema inogile.
Tumepata na gari jipya la polisi, tunamshukuru sana waziri wa mambo ya ndani.
Sasa asante sana Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu, ni kushukuru.
Ndio. Ndio.
Najua mambo ni mengi ya kuendelea kuyazungumza kuihusu Sengerema, lakini muda wetu umetutupa mkono, tunalazimika tuishie hapa.
Ndio.
Basi na shaka tutapata nafasi wakati mwingine tuyazungumze mengine zaidi.
Ndio. Nashukuru sana.
Asante sana. Ni Mheshimiwa Hamis Mwagao Tabasamu, mbunge wa jimbo la Sengerema, na alikuwa akianadi yale ambayo yametekelezeka kwenye jimbo lake la Sengerema na yale ambayo bado akiwa na matumaini tele kwamba yanaenda kufikiwa utekelezekaji ama utekelezaji wake. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi cha Jimbo Langu kwa siku hii ya leo kupitia Bunge TV. Mimi ni Asher Thomas, nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kufuatilia kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, amani endelee kuwa nawe.